Ni moja kati ya sababu binti zetu hawa, mi nitasema watoto wetu wamejisahau,
Ndio.
Ndio.
wanajisahau kabisa kwamba unapoolewa, unapoingia pale ndani, wewe ni mama. Yaani hata kama ungekuwa ni nani, ukiingia ndani ni mama, unatakiwa utimize majukumu yako.
Majukumu yako.
Uamke asubuhi, ujue mme wako anakula nini, mme wako anavaa nini. Haya ni majukumu ya mama, ujue anavaa nini, anakunywa nini asubuhi, aende kazini.
Hata kama anipi hela.
Na kwa kuongezea hapo, Mama Mafole, hivi katika kusikiliza migogoro yote hii ya ndoa, mlishawahi kukutana na kesi au malalamiko ya aidha mwanamke au mwanamme analalamika kwamba mume wangu hajakutana na mimi kimwili kwa muda fulani?
Wapo, ndio maana akasema mengine tunashindwa hata kuwaongea. Wapo mwanamke anasema yani mimi na zaidi ya miezi 6 mme wangu akija anageuza mgongo, kila nikimwambia ananiambia nimechoka, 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 sasa mi nifanyeje? Kwa hiyo unakuta kwamba mtu unawaita. Nilishapata kesi kama hiyo, nikamuita mwanaume akaniambia oh, na kazi nyingi na nini, nikija hivyo story, yani ubize ubize. Sasa unamwambia kama kazi zinakuzidi, au anakwambia tu sioni, yani mke wangu hampi
Hamvutii.
Hampi hamasa.
ehe, akiingia amemnunia, yani anaingia mlangoni anamvaa na maneno, ulikuwa wapi?
Kwa vijana Asante.
Hujaacha hela chakula, hujafanya nini? Asema nikiingia tu kitandani